Engineer Stella Martin Manyanya atafuatiwa na Mheshimiwa Abeid Igondo Ramadhan. Mheshimiwa Joseph George Kakunda ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi nami niweze kuchangia. Awali ya yote nianzie kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada kubwa anayofanya katika kuendeleza nchi yetu katika nyanja mbalimbali ikiwemo hii ya ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri, Katibu Mkuu wa wizara hii pamoja na wote wanaowasaidia, na pia nawapongeza kwa jitihada kubwa wanayoifanya. Kwa dhati ya moyo wangu nilifarijika sana wakati Mheshimiwa Waziri ametembelea mkoa wa Ruvuma, akakubali kutembea kuanzia Songea kwa shida mpaka amefika Litui, akapita kule barabara za ufukoni mpaka amefika Mbamba Bay, na kesho yake akatoka tena Likuyufusi mpaka Mkenda kwa ajili ya kuona yale madaraja mawili, daraja la Mitomoni na la Mkenda. Nashukuru sana sana. Na hilo hata Mheshimiwa Jenista naamini hawezi kuzungumza humu, lakini jambo ambalo analipigania usiku na mchana, barabara ya Likuyufusi kwenda Mkenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwamba barabara kipande cha kutoka Rwanda kwenda mpaka Ndumbi ambacho ni mwendelezo wa barabara ya Kitai Litui, nayo sasa inafikia hatua nzuri, imeshasainiwa na naamini itaenda kuanza kutengenezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunazungumza mambo yale yale ambayo wote tumezungumza, lakini hatutaacha kwa sababu ni kilio chetu. Nikigusa pia barabara ya Makambako mpaka Songea, hali halisi ni mbaya, ni mbaya na ni tishio kubwa kwa uhai wa wananchi wanaotumia barabara ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi nilikuwa namuona Profesa Mkandala akizungumzia MV Bukoba, jinsi ushauri ulivyokuwa unatolewa, halafu hatua zilikuwa sijui zimechelewa kuchukuliwa, halafu tukafikia kupata maafa. Tusifikie huko, naomba tusifikie huko. Barabara hiyo ni hatari, inahitaji sasa kurekebishwa, na hata naamini aliyejenga wakati ule yule mkandarasi Bafobit, ingekuwa hawa leo ile barabara saizi ingekuwa haionekani. Ila zamani watu walikuwa waaminifu, walikuwa wanajenga kiukweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumelalamikia hapa barabara nyingine ambazo zina hali mbaya, zilitengenezwa vibaya, sijui nini. Kuna makandarasi ambao hawajui kukataa kiwango cha barabara. Ukimwambia utatengeneza, unataka barabara yako kwa bei ya shilingi milioni 5, anakuambia naweza. Milioni 10 naweza. Lakini atakutengenezea kitu cha ajabu. Ndio haya yanayotokea sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nachoomba Mheshimiwa Waziri, ulipoenda Liwale, yule mkandarasi alikuambia fani ya yule mkandarasi wake ni philosophy. Ukasema we ni Aristotle. Sasa nina wasiwasi utakuja kuitwa Aristotle kwa sababu unapewa majukumu makubwa lakini fedha hupewi. Bajeti hii ni ndogo sana. Na Mheshimiwa Spika, nashukuru tuko naye humu ndani. Bajeti ya wizara hii ya ujenzi ikaangaliwe upya. Haiwezekani, ni ndogo sana. Kwa sababu haya ni masuala ya kiufundi, huwezi kufanya masuala haya kwa kutumia filosofia za Aristotle. Hapana. Tuseme ukweli. Kama tuna nia kweli kuisaidia nchi, lakini pia katika malengo na mikakati yetu na vipaumbele. Mimi naamini barabara pia ni kipaumbele. Kwa nini tunafanya mchezo? Tupunguze maeneo mengine ambayo sio lazima kiasi hicho. Mbona tunashangaa sasa hivi wizara nyingine bajeti zimepanda, wala sio kwa mambo yake, wala sio ya muhimu kiasi hicho. Sio ya muhimu kiasi hicho, lakini bajeti zimepanda tukafurahi. Kwa nini tupunguze huku kwenye bajeti ya ujenzi? Watu tuna shida za muda mrefu. Watu wana shida ya kuongeza vipato vyao. Sasa hivi tunasema wanahitaji bima za afya, wanahitaji mambo gani? Yote haya ni maendeleo yao. Kwa nini tunafanya mchezo katika swala la msingi kama hili? Mimi naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hii Sio swala la kushika shilingi. Kamati yetu ya bajeti haijatutendea haki katika swala hili, haijatutendea haki kuleta bajeti ndogo kama hii, wakati hao watu wamekumbwa na kimbunga Hidaya, wakati hao watu wana madeni, wakati hao wana barabara chungu mbovu kama zilivyoorodheshwa humu za kujengwa, halafu tunaletewa bajeti ya aina hii. Maana yake nini? Tukafumue kule tulikopitisha hizo bajeti, tuongeze bajeti katika wizara hii, kwa sababu wote tunajua umuhimu wa barabara katika maeneo yetu. Tuna vituo vya afya sasa hivi, mama kafanya kazi kubwa kila mahali, alafu mtu anashindwa, anajifungulia njiani kwa sababu ameshindwa kufika hospitali. Barabara ni mbaya kwa sababu gani? Kituo cha afya kimeshajengwa vizuri, shule imeshajengwa vizuri, anashindwa kufika kwenye shule kwa sababu gani? Jamani, hebu tuacheni mchezo. Mimi naombeni kwa mujibu wa katiba sisi kifungu chetu cha 63 kiko wapi kile? Wewe kifungu njoo. Vimejichanganya. Kifungu cha 63, lakini utapata pale kuna sehemu kwamba wajibu wetu sisi ni kujadili utekelezaji wa bajeti wa wizara. Kwa hiyo ni wajibu wetu, tusimsingizie waziri. Hili ni wajibu wa bunge. Bunge tunao wajibu wa kusema huku haturidhiki, tupeleke huku. Na mimi leo siongei mengine kwa sababu hata nikimlalamikia barabara ngapi, kama hatutampa fedha atakuwa Aristotle. Hatutaki awe Aristotle kwa sababu ni kijana mwenye utendaji mzuri na namfahamu vizuri, nimeishi naye, ni mwanangu, lazima tumsaidie. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Naunga mkono hoja, lakini nikiamini kwamba kuna mabadiliko yatafanyika. Asante sana.
Asante sana.